Mimi chama cha Freemason nakifahamu,
Na unawasikiaga watu kwamba wapo vipi?
nakifahamu kwa kukiona tu kwenye mitandao.
Umekuwa ni shehe ambaye una umaarufu mkubwa sana kwa sasa, watu wengi wanakutizama kwa namna moja ama nyingine, lakini pia watu wengi huenda labda wanakupigia simu kutokana na haya ambayo unafanya, ni mcheshi, message ambazo unawapa zinawafikia walengwa kwa ukubwa zaidi, lakini pia wanazipokea kwa ukubwa. Kuna baadhi ya watu wao wanataka mtu maarufu, mfano kuna hiki chama cha Freemason. Asilimia kubwa chama cha Freemason watu wanasema kwamba wale ambao wanajua wanasema kwamba ukiona mtu maarufu wanafuata watu maarufu, wanafuata watu ambao wanapendwa, wanafuata watu ambao wana upeo mkubwa wa kuongea, akizungumza mlengwa kinamfikia kwa urahisi. Kwa upande wako unakifahamu chama cha Freemason na labda uliwahi kutafutwa au unakifahamu vipi? Na mtu akikwambia bwana kuna chama cha Freemason hivi na hivi.
Mimi chama cha Freemason nakifahamu,
Na unawasikiaga watu kwamba wapo vipi?
nakifahamu kwa kukiona tu kwenye mitandao kwamba wanafanya hayo hayo, lakini undani wake siujui, kwa sababu mimi ni mwanadini, sijui kwamba wanafanyaje, wanawafata watu gani, sijawahi kufuatilia mambo ya hayo, lakini naona tu wanavyofanya fanya sijui nini Freemason wasijui, lakini sijawahi kufuatilia hayo mambo, sijawahi kufuatilia kabisa. Na mimi napigiwa simu nyingi shekhe
Ndio.
za hongera tu kwamba shekhe, tunakushukuru. Juzi nilipigiwa simu kutoka Omani, nilipigiwa simu kutoka na dada mmoja ananiambia, simtaji jina lake, aliniambia mimi nimekufuatilia katika klipu moja ya ile unayotaka nauli
Okay.
ile klipu unataka nauli, kwani ulikuwa wapi?
Nataka na
Nikamwambia pale mimi nilikuwa sehemu tushamaliza kuzika. Sasa ile ilikuwa saa 11. Mimi nakokaa mbali sana, mfukoni nina 600.
Okay.
Sasa nitakosa kuambia watu jamani nipe nauli, sivyo nitafanyaje?
Lazima useme.
Na nina njaa. Maana kwanza ule msiba nilichelewa kufika, nilikuta washakula. Umeona eh? Kwa hiyo nikawaambia moja kwa moja kwamba nipeni nauli na mnipe hela nikale.
Ukale ubwabwa.
Sasa akasema ulipata hiyo hela? Nikamwambia alhamdulillah nilipata. Kwa hiyo shekhe una gari? Nikamwambia mimi shekhe, mama yangu mimi sina gari, ila mimi ni dereva mkubwa. Mimi gari nazijua, naendesha gari mwaka kama wa 6.
Okay.
Gari na leseni ninayo. Ndio nikamwambia sio leseni tu, mimi nina leseni na nina passport kubwa kabisa, naenda nchi yoyote.
Oh. Na vizuri kabisa.
Mimi nina leseni, nina passport, na vitambulisho vyote unaovijua wewe vya nchi hii, vya kula nini, vyote mimi ninavyo.
Okay.
Ninavyo kabla sijakuwa hivi maarufu, ninavyo.
Unavyo.
Kwa sababu
Lolote linaweza kutokea.
lolote linaweza kutokea. Mimi
Na passport unayo ya nchi yoyote ile ambayo unataka kwenda.
nina passport kubwa.
Alikushauri utafute passport ni nani?
Mimi na rafiki yangu mmoja yuko Ujerumani. Nilisoma naye siku nyingi kidogo dini, akaenda. Aliwahi kuniunganishaga na rafiki, ana mama mmoja yuko Kenya. Aliniambia bwana, nataka ukamfanyie dua Kenya.
Okay.
Huyo mama anataka uende kule, una pasipoti? Ndio.
Ukakumbuka kumbe kuna
Nikamwambia pasipoti sina. Akasema lakini nenda pale Mombasa pale kuna zile pasipoti, zile karatasi za zile za kuingia, unaweza ukapewa ukakae wiki mbili zile.
uhamiaji. Okay.
Akaniunganisha nikaenda Kenya, nikaenda sehemu moja panaitwa Mombasa, majengo, si majengo kule Mombasa huko. Yule mama nilikwenda nikakutana naye, alinipangia hoteli moja inaitwa Tamarini Hoteli, kulala 400,000 usiku mmoja.
Siku moja.
Nilikaa wiki pale.
Okay.
Akasema shehe, nifanyie dua.
Nilifanya dua pale wiki nzima kitu kama hicho. Akanipa pesa kidogo, alhamdulillah. Niliporudi sasa ndo nikasema, akaniambia tena sasa kuna mtu mmoja nataka uende ukafanye dua, nakupa hiyo namba utaongea naye, ni Mswahili lakini anakaa Ureno.
Oh.
Unaona sasa? Kwa hiyo shehe, tafuta pasipoti haraka. Ndo nikaona ndo nikaenda kutafuta. Na hiyo pasipoti mimi ni shehe nilipata siku 4 tu.
Siku nne tu.
Siku 4 tu nilipata.
Okay.
Nilimfuata bwana mmoja, Mungu amrehemu, naye askari. Yule bwana alikuwa askari. Muumini wangu. Nikamwambia shekhe, mimi nataka pasipoti kubwa. Aliniuliza maswali mawili tu. Shekhe, umeandaa sadaka kiasi gani? Nikamwambia mimi sijui anafanyaje, lakini chukua hii 200,000. Akasema basi subiri. Wallahi Mwenyezi Mungu yule bwana amrehemu yeye na familia yake.
Ndio.
Sawa eh? Mungu amrehemu. Aliniambia mimi nitakuletea, wewe pumzika. Wewe kiongozi wetu wa dini.
Sababu nakufahamu kuna
Nakufahamu wewe, nakufahamu na mpaka kunifuata wewe ni kiongozi na kweli unasomesha kweli.
wa dini.
Anakuja kipindi cha nyuma alikuwa anakuja kuja sana. Tunaswali naye madrasani alikuwa anakuja humu hivyo. Bwana yule Mungu amrehemu. Akanipa, nikampa ile sadaka, akanitafutia pasipoti nikaipata, akasema nenda kule, nikaandika majina na nini kama unavyojua. Nikaenda uhamiaji huko wapi, nikachukua pasipoti, alhamdulillah nikapata. Kwa hiyo nikapata pasipoti mimi. Kwa hiyo nina kila kitu. Huyo ndo alinishauri tafuta pasipoti, nikatafuta pasipoti. Sasa habari hizi za masala haya
Ureno ulienda? Ulienda Ureno.
ya sikuwahi kwenda sasa. Mambo yalibadilika tu. Lakini nilikwenda Zambia, nikaenda South Africa, nikaenda Zimbabwe.
Oh. Kwa ajili ya dua.
Kwa ajili ya dua.
Okay.
Ni hapo Mombasa nishakwenda kama mara 7-8.
Mombasa.
Nishakwenda hapo kama mara 7-8. Nishakwenda.
Okay.
Kwa hiyo tuko hivyo. Kwa hiyo habari hizo, swali lile uloniuliza za wale, siwafuatilii sana wale ma Freemason, wala siwajui habari zao. Na sijui kama ndio kweli au, maana siwezi kusema ndivyo walivyo, lakini
Hujawahi kusikia kwamba huyu mtu yupo labda yupo Freemason kutokana na utajiri wake
hayo nayaona kwenye mitandao.
kwenye mitandao?
Lakini simu napigiwa za watu kwamba tunakushukuru mawaidha yako yako vizuri, lakini ongeza na hiki, unajua ongeza na hiki, alafu namba una sijui, unajua. Sasa mimi sio mtaalamu wa mambo ya mitandao, sijui inakuwa kuwaje. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Umesema kwamba una